Sasa tunaambiwa ujana tutumie, usisubiri mpaka ifikirie ushakuwa mzee ndio ende zako. Wa Malaysia kule, Indonesia, wenzetu kule kwenda hija, hasa Malaysia, unaambiwa kwanza unapoenda kuposa ushatekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Ukisema bado, unaambiwa kwanza kaitekeleza hiyo, alafu ndio posa yako tukupitishie, kwa sababu hatuna imani na wewe. Haki ya Mungu hujampa. Tukikupa binti yetu kweli utampa haki zake? Kwa hiyo umri uliokuwa nao, kuna kijana rafiki yangu namtaja sana, jina tu silitaji, namwambia unastahiki sasa uende zako hija. Namsaidia saidia sana katika dua dua, biashara biashara zake, Mungu kanifungulia mkono wa kheri juu yake yeye. Naomba dua kuombea watu mbalimbali, lakini kwa yeye nimefanikiwa. Biashara zake zimeenda marudufu vizuri sana. Naambia tayari twenzetu hija. Anaambia mwalimu, kule mnakaa sana wiki tatu, mwezi mzima. Mie huku nyuma nakosa milioni 50. Ingekuwa milioni 10 tu nikupe hii, kwa wakati ule ilikuwa milioni 10. Ingekuwa mtu unaweza ukamwijia, ningekupa ukanihijie. Lakini wiki tatu ukakae kwa mwezi mzima huku nyuma huku nakosa milioni 50. Kweli biashara zake kubwa yule bwana. Anasema kiuhakika hivyo. Nikamwambia sasa unanitia matatizoni, mimi nakuombea dua, Mungu anakupaisha, unafanikiwa biashara zako, tunachinja mbuzi, dua mbalimbali tunafanya. Na akanisaidia kweli, hata madrasa yangu moja kwa kule Kibweni kaitanua, amenipa mradi msaada mzuri, lakini nimemwambia mimi na wewe basi, naona naingia matatizoni, unakuzika lakini haki ya Mungu itekelezi. Niliposema hivyo nimemtisha kidogo kwa sababu ananitegemea kwa hayo mambo ya dua. Basi aliamua mwaka ule tena akenda na akaona sasa aende yeye, mkewe, mama yake, sijui na nani, watu watano ukawachukua kwa mpigo. Kwa nini? Sije akaambiwa sasa mwaka huu kwenda mie, mwakani nimpeleke mama, halafu mpeleke nani? Bora niende kabisa, iwe tumemalizana habari hizi. Tumsalie Mtume. Wapendwa Waislamu, sihatika kabla maradhik. Siha unayo hivi sasa, kabla maradhi hayajakushika, tumia fursa hii. Faraghika kabla shughulika, faragha uliokuwa nayo itumie kabla hujashughulika. Ghinaaka kabla fakrika, Mungu kakupa uwezo sasa hivi, pesa unazo, kabla hujafukarika ukawa huna tena, unapiga kelele. Wa hayatika kabla mautika, na la tano Mtume anasema uhai wako tumie kabla mauti hayajaja. Tumepewa umri wa muda fulani, kila mmoja, la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun wala yastakdimun. Tumetajiwa hapa Mtume miaka yake ni 63, na Mtume kasema amari ummati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum ma yujawizun, umati wangu mimi umri wao ni baina 60 na 70, wachache ndio wenye kukiuka hapo. Tukimtizama Sayyidina Adam ameishi miaka 930. Sayyidina Nuhu kaishi miaka 950. Mungu anasema laqad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fihim alf sanati ila 50. Tulimtuma Sayyidina Nuhu kwa umati wake ameishi miaka 1000 kasoro 50. Au zama hizo kina Thamud, Ad walipata ujasiri, wakawa wababe, wakawa hawajali, kwa sababu umri ulikuwa mkubwa, tena walikuwa na vifua vipana. Umri walioishi huko walikuwa maafriti, umri mkubwa sana kupindukia. Hata kuna kisa Amiri Ali anasema kijana mmoja, mama mmoja alilia kwa ajili ya kijana wake aliondoka duniani. Anaulizwa, mama, wewe kufiliwa ni kawaida, kelele zozote za nini? Mwanangu kafa mbichi. Kafa mbichi. Miaka mingapi? 350.
Afa mbichi, miaka 350 analia mama. Umri ulikuwa miaka watu 700, 900 kama hivyo tunavyosikia. Sayyidina Shuaibu kaishi miaka 882. Sayyidina Idrisa kaishi miaka 356. Sayyidina Saleh miaka 586. Sayyidina Yusuf miaka 110. Sayyidina Ibrahim 195. Sayyidina Musa 125. Sayyidina Suleiman miaka 150, babake 149. Alioishi miaka midogo sana waliotajwa ndani ya Qur'ani ni Sayyidina Dhulkifli miaka 43. Labda anafuatia mtume wetu miaka 63. Hata Sayyidina Abubakar ni Siddiq kafa miaka 63. Sayyidina Umar ibn al-Khattab miaka 63. Na mie mwaka jana nilikuwa nikitetemeka, nilikuwa na miaka 63. Sasa kidogo nilipovuka sasa hivi 64 naenda 65. Kidogo naona nitaendelea. Lakini kuna watu umri wamepewa mdogo, wamefanya alhamdulillah kazi kubwa, kama Imam Nawawi kaishi miaka 48 tu, lakini tunamsikia Imam Nawawi mwanafunzi wa Imam Shafi. Shafi wenyewe ameishi miaka 54 tu katika umri wake, miaka 54. Mimi Imam Shafi bwana, madhehebu yangu namfuata Imam Shafi Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i, lakini yeye ndio uko Gaza kwenye vita, ndio alikozaliwa Palestina. Baba yake ameondoka duniani mapema, mama yake kamleta Maka. Ana miaka 7 Imam Shafi tayari ashahifadhi Qur'ani yote. Ana miaka 9 amehamia Madina kwa Imam Malik, tayari kitabu cha Muwatta chote amekihifadhi. Kufika miaka 15 anaenda Yemen, anasomesha darsa Imam Shafi. Kenda zake Baghdad, Iraq, anaanza kutunga vitabu. Anamalizia Misri miaka 54, tayari ashakuwa na madhehebu nzima, watu wanamfuata kwa ilmu, bahari na uchamungu alikuwa nao. Imam Shafi anasema dai al-ayami tafal ma tasha wa tib nafsa idha hakama al-qada wala tafzali hadithati al-layali fa ina al-hawaditha ma baqa wala huznun yadum wala surur wala usrun alayka wala raha. Katika mashairi ya Imam Shafi, bahari ya ilmu, lugha pia akijua. Ziache siku, dail ayami tafal ma tasha wa tib nafsan, itengeneze nafsi yako. Idha hakama alqadha, hukumu inapokuja. Wala tafza li hadithati layali, usifadhaike mambo yanozuka baada ya leo na leo, kesho hili. Fa inal hawaditha ma baqa, yanozuka hayabaki. Wala huznun yadum, wala huzunu kudumu kwa mtu, wala surur, wala furaha kwa mwingine, wala usrun alayka wala raha, wala dhiki kwa mwingine na faraja kwa mwingine. Ni mambo yabadilika. Mtume anasema ad-dunya yawman, yawmu farahin wa yawmu hazanin. Dunia ina siku mbili, siku ya furahi na siku ya kuhuzunika. Imam Shafi miaka 54 tayari amefanya mambo ulimwengu wote wa Kiislamu unamtambua. Sisi tumecheza gololi, sisi tumecheza mipira. Juzi napita sehemu fulani hivi watu wamepangana kwa heshima na adabu. Nini? Nauliza kitu gani? Mpira bwana. Umetuchukulia wakati wetu na mambo mengineo. Sasa hisabu haya ya dunia yanaendelea, huku upande wa dini umefanya nini? Kutekeleza nguzo ya tano ya Kiislamu. Umri miaka 54. Hajjaj bin Yusuf miaka 55. Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali miaka 55. Hata msaidizi wangu alipokuwa chuo cha Kiislamu miaka 10 alikuwa Sheikh Suleiman Shabani. Nilifikiria tarithi baada ku nini, kaondoka yeye kabla miaka 55. Sheikh Shamimu shekhe wetu Donge miaka 55. Sheikh Ali Juma katibu viwanda na masoko biashara miaka 55. Kwa hiyo hii 55, miaka 55 wamechukuliwa wingi. Wenye miaka 55 jipangeni. Inaonekana Israeli anawapenda watu hao.
Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, mmoja katika mabwana wakubwa hapa Zanzibar, uko mjini, alimu alama, alipofika miaka 65 alikuwa taabani sana. Watu wakasema akiondoka tumeondokewa. Mtu huyu bahari ya ilmu, watu wanatoka huko kuja kuchukua ilmu kwake. Mashekhe walijumuika wakapiga fatiha, ya Rabbi muongezee umri. Wengine wanasema tumemchangia. Wale wanavyoni, toa mwaka mmoja, toa mwaka toa, ikapigwa fatiha pale, akaongezewa akafika miaka 70, kaondoka duniani. Wengine wanasema mambo mengine haya sijui bid'a kuchangiwa umri. Yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab, Mungu anafuta anachotaka na kuwathibitishia wengineo. Ndio sisi watu wa tarika kidogo, ikifika katika mwezi wa Shabani hujumuika tukasoma Yasini thalatha. Alula biniyati tulul umri, ya kwanza kwa nia kurefushiwa umri. Wathani dafil bala, wathalith istighnani nas. Hayo huwa tunayafanya. Sasa Mungu tena ana shani yake, kama tunaweza tukaongezewa. Lakini Said Omar Abdallah Msaada mwenye baraka kaishi miaka 72 akizunguka duniani. Said Omar Abdallah Msaada mwenye baraka kupiga dawa mambo mbalimbali, kasilimisha watu wengi. Walipokuweko Marekani mara moja wanamwambia Omar, I'm ready to come in Islam but I can't leave my bottle. Niko tayari Omar, Uislamu ulipopiga dawa hivi umenivutia, lakini chupa yangu ya bia siwezi kuiacha. Je, unani-invite nije katika Uislamu? Akaambia come to Islam with your bottle. Njoo katika Uislamu na chupa yako ya ulevi. Wanavyuoni wengine wakasema Omar anamwalika mtu kafiri aje katika Uislamu kulewa. Sayyidina Omar akaambia nyie hamjui, inna salata tanha anil fahshai, kama atasali kweli ataacha mwenyewe, na kweli within a short period kavunja mwenyewe kreti za bia. Hiyo ndio kazi ya Sayyidina Omar Abdallah Msaada mwenye baraka. Mwalimu wangu Dr. Muhammad Mansur alioishi miaka 42 Misri anieleza habari ya Imam Shafi na wengi wengine wakina Mama Nafisa, yeye miaka 72. Lakini kuna wengine miaka 80 wamefika, kama Sheikh Habibu Alikombo mwalimu wangu 80, Said Nuru Mchangani miaka 80, Sheikh Muhammad Nasr sheikh wetu wa tarika miaka 80, baba yangu mzazi miaka 80. Hata na mimi nategemea. Kija wakasikia mwalimu siasa akashaondoka, si uhakika hiyo, natamani tu. Wengi wengineo wameondoka hivi. Jiulize wewe unafanya nini? Mungu akubariki kusikia jambo hili la kheri ukatoka huko mabio kuja kujumuika na wenzako. Muhimu sana, kwa sababu hujui wakati gani utaondoka na ushafanya kitu gani. Muhimu. An-nafakatu fil hajj kanafakatu fi sabilillah, ad-dirham bi 700. Mwenye kutoa katika hija kama huyu katoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, dirham moja kwa mara 700. Shamaliza wakati wangu? Haya, naomba shamaliza wakati wangu. Pengine nikiondoka hapo ndio huyo inna lillahi wa inna ilaihi. Ndio namalizia. Kwa hiyo unapojipanga kwa ajili ya safari, fikiria mambo yote yale ya kheri kutenda. Kuna madrasa zinazojengwa, misikiti kama hii, mambo ya kheri, kuchimba visima, kujumuika. Mchango wako muhimu sana unahitajika katika Uislamu. Na kariri tena maneno aliyosema kwanza, mimi ni mjumbe wa Utahiza na taasisi yangu sina haja ya kuitaja hapa, sio ilonileta. Mwaka huu ikifika mwezi 15 Shabani, mtu hajaandikisha kwa ajili ya hija, basi atambue, ajipange kwa ajili ya mwakani kama itafika. Mtume amesema taajalu fil hajj fa inna wahid la yadri ma yaridhu lahu. Mwaka jana walizuiliwa watu wasiende, mwisho miaka 65 wakafungua mwaka huu tuliokwenda juzi. Mtu kwa mujibu wa nguvu zake. Sasa hujui jambo gani?
La'allahu yamrid, huenda pengine akaja akaumwa au akakosa kile alichokuwa nacho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atujenge imani. Na usiseme mie bado sijaitwa, mie sina uwezo. Kaa umuombe Mola wako, ya Rabbi, na mimi na hamu ya nguzo hii. Si kila anokwenda kule kwamba na uwezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hija nishakwenda mara 15. Sijatoa single cents. Nachangiwa na taasisi nikawafahamishe utaratibu ule. Umra za Ramadhani nishakwenda mara 6, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mara moja hiyo nyingine kwa ajili ya kupanga mipango ya Tanzania. Iliyokwenda ya kwanza ni kwa sababu ya sifa ya usomeshaji madrasa, nazo madrasa mbalimbali. Mungu kantunukia kwa sababu ya alif b t, nasomesha watoto. Katoka mtu maskati anasema nampeleka mwalimu siasa hija. Aliponifungulia hiyo tu, kuna watu mwalimu nami akanihijie babangu. Mwalimu ndio hivyo. Sasa wengine wananona nenda sana, mwizi yule, pesa zote za hija anaenda yeye kwa yeye. Sijaiba hata pesa mbili jamani, wala sijaichukua hija ya mtu, wote wanipa wenyewe nikawahijie. Nazungumza haya ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din wa ali kalimatika ila yawmiddin wa akhtim lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Naomba lamtara moja tuwapelekee wa Palestina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din wa ali kalimatika ila yawmi ad-din واختم لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Mwisho natoa shukrani kwa kamati kunipa fursa hii kuweza kuongea na Waislamu. Mwenyezi Mungu awatengenezee mipango yao, hiyo misikiti iliyokuwa haijajengwa ijengwe, wa kuchangia wachangie, na fursa mbalimbali za kheri wapate. Mungu awape siha na afya kusimamia haya ya kheri.